Haya, asante sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Nuru Okanga, natoka pale Kakamega, mzaliwa wa Kwarera Ward na Mulungu sublocation, Masai Village. Masai Village. Mr. Speaker, tunataka tuelimishane hapa kitu. Nimeona baba amekuwa kule nyumbani Busia, na Busia na nyumbani hapo Kakamega ni 100, na baba ameongea akasema ya kwamba atafanya venye wananchi wanataka. Na kusema ukweli, Mr. Speaker, unapotembea kwa ground kila mtu hataki Ruto. Na Mr. Ruto nani, nyamaza, nikimaliza utakuja useme yako tafadhali. Nyinyi wazee nafaa muende nyumbani. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naweza sema ya kwamba ground saa hii ni mbaya na Ruto ni mjanja sana. Ruto kusukuma Raila kwenda AU alikuwa na buy time ya Raila Odinga. Hakukuwa na nia baba aende apite ile kiti ya AU. Alikuwa na buy time ili aongoze. Ndio uliona siku nyingine akisema hakujua atamaliza miaka 5. Mr. Ruto ni mjanja. Na Mr. Ruto ameshajua Raila Odinga ni mwiba. Na kweli sasa Raila Odinga ni mwiba. Anadunga. Ati Mr. Speaker, mimi nataka niambie baba Raila Odinga, tunakupenda. Wewe ndio mwalimu wa siasa katika nchi yetu ya Kenya, na wewe ndio coach. Nataka nikwambie kwamba unapochukua maoni kwa wananchi, chukua maoni ya kwanza kutoka hapa Jacaranda ya kwamba sisi hatutaki Ruto kwa sababu ametuumiza sana, ametufinya vya kutosha.
Okanga, mbona watu wanasumbua?
Nani wewe, wacha kupiga kelele, nikimaliza utaingia uongee yako.
Kila siku
Ukiona mtu anapiga kelele ana mtoto CBC na hajaoa.
bwana huyu jamaa hata si memba bwana, namuona anasumbuanga watu hivyo bwana. Huyu Jakabi. Tunajua watu wote wanasumbua sisi.
Mr. Speaker, leo hii wenye tunaongea hivi, Mr.
Eni huko bwana.
Speaker,
Mwenye analeta kelele.
nimekuwa hapa in Australia na nikakutana na police officer wakubwa wakubwa, karibu polisi watano hivi, wananiambia Mr. Okanga, yenyewe sisi hatuwezi ongea, na mimi naomba polisi pia wakuwe na hii kitu inaitwanga freedom of speech, wajiaddress pia wenyewe, ama wakuwe na ile nini ya walimu inaitwanga aje, union. Polisi wakuwe na union. Polisi ananiambia anakatwa mshahara ya nyumba 3,082, alafu Ruto anamwambia kuingia kwa hiyo nyumba lazima kuwe na deposit ya 80,000, na inategemea kama ni 2 bedroom iko na bei yake, 3 bedroom iko na bei yake. So polisi anauliza ni polisi wangapi wata afford kuingia kwa hizo nyumba? Ni wangapi? Wafanyakazi wangapi wa serikali wataingia kwa hizo nyumba? Mr. Ruto amefinya mpaka polisi wanalia, na polisi hawawezi ongea kwa sababu ya krauni. Mr. Speaker, watu wanasema ati 2027 ati Ruto aendi nyumbani. Believe me or not, hata hao polisi ndio watapeleka Ruto nyumbani, kwa sababu hata hao polisi wanalala kwa makonteina, nyumba mbaya, wanakula joto ya jiko. Unakuta polisi amepanga laini ya kununua makaa, polisi ameenda kununua mafuta ya stofu, na wewe unajifanya uko na krauni unahudumia serikali. Sisi tangu Kenya ipate uhuru ndio tumeona president ambaye ameingia anaguza polisi, president ambaye ameingia anaguza jeshi. Hizo ndio vitengo hii Kenya hufai kuguza: polisi, Education na afya. Mambo ya afya imeisha kabisa. Leo hii ukienda hospitali, SHA inafanya wakati unalipa pesa, hiyo inafanya kazi. Ukishajisajiliwa kutolewa kwa hospitali, mitambo inagwama, haifanyi. Ukitoka hospitali mitambo haifanyi, ukirejesti mitambo inafanya. Nini hii iliingia kwa SHA? Nilikuwa nyumbani Mr. Speaker, nikauliza watu wangu wa Kholera Ward, muinue mkono venye Ruto alikuwa anasema SHA itakuwa inalipwa shilingi 300. Leo hii mtu mwenye akapa Jacaranda mwenye analipa 300 ainue mkono juu. 300. Wewe hata una NHIF unatoa wapi? Wewe mwenyewe hauna. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mtulie nimalize. Mr. Speaker, nilipata kwa kanisa kwa Kholera Ward pale, nikapata wamama 10 pamoja na mchanganyiko wa wazee. Mtu wa mwisho kulipa pesa ya chini kwa SHA ni 550, mwingine analipa 750, mwingine 1200, mwingine 2000, mwingine hata analipa 20,000. Wanaangalia, Ruto anaangalia system yako ya M-Pesa wenye inafanya kazi. M-Pesa yako ndio inakulipia SHA. Hamwezi kuja kututapeli hapa ati Ruto anaingia 2027. Nyinyi hata kama Ruto ako kwa power, Kenya yetu iko na democracy venye Amerika president akienda tamu moja na wale wanaona ameenda hajafanya mzuri anaenda. Hata hapa Kenya tunataka tumake historia 2027 na dunia mzima ijue na mataifa yote ijue ya kwamba Ruto is a president wa tamu moja, anaenda nyumbani. Apende asipende, jua iwake isiwake, anaenda nyumbani.
Kingpin ya Waluhya.
Mimi watu wangu wa Kholera wameumia na siwezi kubali tena waumie. Mr. Speaker, tunapoongea leo hii watu wamefinywa koo, wasichana hawana ndoa, vijana hawajaoa, watu wameenda family planning. Unapea bibi mimba tena unaenda kununua mtoto. Hiyo ni maisha gani? Hiyo ni maisha gani? Wakati wa Uhuru Kenyatta ulikuwa unazaa na bibi anatoka na tawi. When I'm summarizing, Mr. Speaker. Yes, nimejua time imeenda. Mr. Speaker, nikiongelea hii mambo ya watu Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Mr. Speaker, mimi huyu mama Martha Karua, huyu mama mimi sijawahi kubaliana naye hata siku moja.
Kabisa.
Hata wakati alikuwa deputy president wa Raila Odinga, nilijua baba ndiye alimchagua kwa force ya Uhuru Kenyatta. Baba alichagua Martha Karua kwa force ya Uhuru Kenyatta, na ndio uliona baba akawa mjanja akasema watu wakuje interview. Alikuwa anataka Kalonzo. Huyu mama ndiye alizuia Raila kuwa president 2007, akakanyaga kwa meza na akaambia Kikwete, usipotangaza Raila Kibaki na kupiga risasi. Leo hii huyu mama hapa Mount Kenya amebadilisha chama, anaanza kukoroga sisi, anakoroga, anakoroga, ati anataka kuleta movement. Nataka niambie Martha Karua, wewe ulikuwa na Raila Odinga na hukumsaidia kura za Mount Kenya. Wakati imefika, nyinyi kama watu wa Mount Kenya, nyinyi kama watu wa Mount Kenya mko na deni ya Mluya, mlipe deni yetu.
Kabisa. Kabisa.
Mluya.
Tangu Kenya ipate independent, Wakikuyu na Mnandi ndiye ameongoza hii nchi. Tunataka hii kiti ya 2027 isipoenda Ukambani iende Western.
Kabisa.
Kanga hapo umeongea.
Na tubembelezani.
Na le
Saa hii sisi kama Waluhya tumejipanga. Mr. Speaker, nikimalizia hii niruhusu tu nimalizie hii point yangu. Kenya, mimi nasemanga Kenya, nikirudia, tuko na kabila mbili, masikini na tajiri. Sisi maskini tunaona tumejazana hapa. Ushaona matajiri wamejazana?
hakuna
Matajiri wanajazananga wakikunywa pombe, wakikula nyama.
biashara.
Hao matajiri pale Karen saa hii wako pamoja, wanagusiana miguso. Bwana, umeingiza milioni ngapi?
200
Wewe umeingiza bilioni ngapi?
Na sisi
Umetoa ngapi? Wewe umeingiza ngapi speaker?
hakuna.
Zero. Kutoka asubuhi mpaka saa hii hauna 10 bob kwa mfuko. Thank you, Mr. Speaker.
Rest my case.